Lazima aende akae na wale kwanza wasuluhishe hii mambo. Mnasema Kalonzo tosha, atapitia wapi baba?
Kama Gen Z.
Huyu ni Mjaluo. Huyu ni Mjaluo, si Mkamba. Ni Mkamba wapi? Huyu ni Mjaluo. Ni Mjaluo huyu. Hakuna, si Mkamba huyu ni Mkamba. Alikuja na Mkamba wapi? Mkamba wapi huyu?
Atapitia wapi? Wapi atapitia?
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Mada iliyowekwa kwa floor iko rahisi tu, na mimi sina maneno mengi ya kuongea, manake mambo mengi huwa tunaongea hapa, lakini kuna watu huwa wanapuuza. Bwana Spika, mada ni kwamba Kalonzo awacha peke yake, ni kweli au si kweli kisiasa? Bwana Spika, nikiendelea mimi nasema ni kweli Kalonzo yu peke yake kisiasa. Na Kenya hii, Bwana Spika, Kenya hii kura ambayo inapeleka rais kwa kiti si ya raia. Tuambiane tu kweli, kura ambayo inapeana president kwa kiti hapa Kenya si ya raia ndio unapeana.
Out of order.
202, Bwana Spika, 202.
Kalonzo for president vile Ruto,
Out of order, boss.
202.
Moi must go. So Ruto must go, Kalonzo for president.
Nikiendelea kuongea Bwana Spika, 202
Tukimchagua si pale chini tutakuwa tunasema Ruto must go.
plus.
So hatuwezi kupiga Kalonzo ati hawezi kuwa, anaweza.
Boss, boss. Order, order, members. Well, order, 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 order.
Sasa mnapiga Kalonzo nini?
Gentlemen.
Hatuwezi kusema Kalonzo hawezi.
Order.
It's an opinion, but Kalonzo anaweza.
Boss. Boss. Boss.
Wacha pressure. Sukari sukari yako usilete hapa.
Bro.
Sukari ni nyumbani, si hapa. Hii ni siasa.
Are you here?
Hii ni siasa boss.
Are you here?
Wacha sukari hapa.
Are you here?
Thank you sir.
Are you here? Why are you also becoming an heckler? Mr. Galgalo, please. I need your respect, my friend. Mheshimiwa, this is seated there. You have came today in this bunge. They are standing orders, kindly, please. I'll give you your time. You will say what you wanted to say. Proceed, Mheshimiwa Yuya.
Thank you sir, Mr. Speaker. Mimi nikichangia nasema hivi na ninaregelea. Nasema 202 ndio kura ya raia iliweka rais kwa kiti. 202 nakumbuka tukipigia Bwana Kibaki kura. Ndio sisi kura yetu ilihesabika kwa ballot. From there formality. From there formality, hakuna rais ambayo raia amechagua, especially Kenya. Mimi nasema hivi. Mimi napenda Kalonzo Musyoka, si eti namchukia. Ni kiongozi mzuri sana. Lakini jamani, hana washauri wazuri. Maanake angalia ile bandwagon ambayo anatembea nayo kisiasa. Anatembea na Eugene from Western. Watu ambao ni failures. Amekuja Waititu failures. Gachagua naye hata amekuwa bad. Kisiasa sasa hawezi simama. Nani atamsikiza Gachagua katika political arena ya siasa? Nani? Maanake 10 years mpaka amalize 10 years ndio aingie kwa political arena ya siasa. Mimi naambia hivi Kalonzo Musyoka, hii kura 2027 hii ishapigwa. Kwa wale ambao hawajui, hii kura ishapigwa. Na vile mnaangalia katika runinga, kura inapigwa na the dynasty. Dynasty ndio huwa wana decide mahali kura itapigwa.
Summarize. Summarize.
Mimi speaker, mimi naendelea nikisema hivi. Kalonzo Musyoka washauri wake wamshauri vizuri. Ile bandwagon yake ya siasa ni iko chini. Hana washauri wazuri ambao wanaweza mshauri. Hii 2027 hii kura hataweza. Atoke nyuma ya migomba. Na nikisema nyuma ya migomba namaanisha hivi, asikose kuongea. Kuna mambo mengi hii serikali inafanya, Bwana Spika. Kuna mambo mengi serikali inafanya si mazuri, lakini hatuna mtu ambaye anaweka government on toes. Kalonzo is there. Yes, ni opposition, anasema ni opposition. Ni nini ambaye anaambia Wakenya? Wakati Raila alipokuwa mwezi baada ya mwezi alikuwa anatuambia hii ina happen kwa serikali, hii ina happen kwa serikali.
One more seat.
Lakini sasa saa hii Kenya hawana mtu wa kuwapea updates. Kalonzo Musyoka ni kiongozi mzuri, lakini sasa advisor wake si wazuri.
One more seat.
Thank you Mr. Speaker. Mimi nasema 2027 hii kura ishapigwa. Thank you Mr. Speaker.
Hamjambo wanabunge. Mimi kuna kitu kimoja Mr. Speaker,
Jina.
nimesimamisha. Jina yangu naitwa Joseph Alasa. Kuna kitu kimoja Mr. Speaker nataka kusema. Si ati Kalonzo hawezi, but itakuunga mkono. Kuna mahali umesema advisor wake ndio watu wale wako failure kabisa.
Kalonzo yeye akipanga kuenda na Wamalwa na nani na nani, mimi ni Mkamba na sisi wote ni Wakenya. Kusema kweli hawezi. Akitaka kuongoza hii nchi, na yule anataka kunichukia anichukie. Kalonzo akitaka kusimama na aongoze hii nchi, lazima aende pale asikize wale wa jamaa na akae na wao. Ruto akae na Ruto, Raila na Uhuru. And I tell you the truth. I tell you the truth. Mimi Tony nakwambia, without Kalonzo kwenda kukaa na wale hawezi kuwa, hawezi kuwa, hawezi kuwa.
Angalia watu ni wawili wanakupigia makofi.
Mimi mwenyewe namsupport. Mimi mwenyewe namsupport.
Angalia watu ni wawili. Huyu jamaa anatumia akili kuongea hii maneno.
Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Mimi Kalonzo ni mtu wangu. Kalonzo ni mtu wangu. Saa hii Kalonzo is the best option. But haezi akiwa peke yake. Ukweli tuongee, haezi akiwa peke yake. Haezi. Akiwa peke yake haezi. Ama ni aje?
Toboa mheshimiwa.
Kalonzo lazima atembee na wale ndio atoboe. Lakini that time haezi. Haezi. Tuongee ukweli hapa, tuache kufichana. Kalonzo haezi bila wale watu, aende akae na wao wasuluhishe mambo ya hii Kenya ambayo inatutatiza. Lakini si kusema ati Kalonzo atakuwa. Kwanza waende wadiscuss ile mambo inatuumiza sisi watu hapa chini. Wakisuluhisha hayo mambo tunaweza sema Kalonzo tosha, lakini unatembea peke yake na Eugene Wamalwa wale wengine, alafu unasema Kalonzo ataweza. Atawezaje? Atawezaje? Atapitia wapi? Atapitia wapi? Atapitia wapi bana? Atapitia wapi Kalonzo? Atapitia wapi? Lazima aende akae na wale kwanza wasuluhishe hii mambo. Mnasema Kalonzo tosha, atapitia wapi bana?
Anajitia aibu ni mtu gani huyu? Huyu alikuja na mamake huyu.
Kama
Huyu alikuja na mamake
Gen Z.
Huyu mtu alikuja na mamake, si Mkamba. Huyu ni Mjaluo. Huyu ni Mjaluo, si Mkamba. Ni Mkamba wapi? Huyu ni Mjaluo. Ni Mjaluo huyu. Hakuna, si Mkamba huyu ni Mkamba. Alikuja na mamake. Mkamba wapi huyu?
Atapitia wapi?
Huyu
Wapi atapitia?
Huyu ni Mjaluo. Huyu ni Mjaluo. Huyu alikuja na mamake. Alikuja na mamake huyu. Huyu alikuja na mamake. Si Mkamba. Alizaliwa na Wajaluo. Huyu ni Wajaluo, huyu si Mkamba. Si Mkamba.
Mimi ni Mkamba.